Simu. Kwa nini simu?
Ndio mpango wenyewe, ndio mawasiliano yenyewe.
Haina noma. Ulishawahi kujuta labda kutumia simu?
Haijawezekana siku moja.
Hujawahi kujuta? Haina noma mzee, mimi nikushukuru baba. Au vipi? Haina noma. Tusogee pia Mtanzania ambaye unatazama show this time. Nimekuja kitaa fulani hivi. Kama kawaida show inaitwa Mara Pap Kitaa. Swali moja tu dogo tu kwamba Tanganyika na Tanzania ipi iliyopata uhuru? Yeah?
Hebu rudia tena.
Tanganyika na Tanzania ipi iliyopata uhuru?
Tanganyika
Tanganyika ndio ilipata uhuru. Mwaka gani?
1961.
61. Okay, safi sana. Na mimi niko very clever pia, lakini nataka nifahamu kwamba neno la Tanzania lilizaliwa mwaka gani?
Na Tanzania ilizaliwa mwaka 1900, si ndio Tanganyika ilipata uhuru?
Tanganyika ndio ilikuwa imepata uhuru, umeniambia mwaka 1961. Nataka nifahamu sasa vipi kuhusiana na Tanzania ilizaliwa mwaka gani?
62.
Okay, sawa sawa. Na ni baada ya muunganiko wa nchi gani na nchi gani?
Tanganyika na Zanzibar.
Na Zanzibar. Mimi nikushukuru sana mami. Asante pia kwa time yako. Okay, Mara pap kitaa nimedondoka kitaa fulani hivi cha mabibu hapo tunazungumzia ndani ya Ubungo ambapo watu wengi tumefanya nao interview, tumehoji watu wengi lakini pia wengi tunaendelea kuwahoji nao, lakini pia nimekutana na dogo hapa. Mambo? Marhaba. Unaitwa nani? Unaitwa Adamu. Unasoma shule gani? Unasoma Mabibo? Darasa la ngapi? La nne. Nikuhoji swali moja. 4 mara 4 ukitoa 2 ngapi? Yeah. 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 ni 16, si ndivyo? Ukitoa 2 16, ukitoa 2 14. Umetisha mdogo wangu. Mambo? Unaitwa nani? Unaitwa Nafla. Unasoma darasa la ngapi? La pili. Nikuulize swali moja. Moja jumlisha moja ukitoa moja. Okay. Much thanks. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel ya kwetu, nafanya kwa jina moja tu la SNADAREAL, lakini pia unaweza kunyaka mtaalamu wako kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, jina ni hilo hilo la Donat Kasimba, lakini kwenye Instagram fanya kitu kimoja hivi, andika Donat_Kasimba. Tunaendelea kufanya kwetu, lakini pia tunakutana na wana wengi ambao tumewahoji. Nimekutana na mshikaji hapa. Oye, mambo ni aje mzee? Kama kawa. Kwa faida mtazamaji ambaye anatazama show this time, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani? Unaitwa Edgar. Hapa kitaa unapopatikana kama eneo gani? Yes. Yeah? Au vipi? Okay, shati yako imeandikwaje? Okay, haina.